Ili kwamba madaktari wanapoangalia na kufuatilia historia yako ya mifupa kuvunjika ama kuharibika, wanaweza kukudadisi tena kwa kindani vizuri. Awamu hii basi, bila shaka tulikuwa na Mwalimu Herbert, amebakisha kumalizia sehemu ya pili ya lesoni. Nataka kumleta Mwalimu Herbert ili tuweze kuendelea. Kumbuka kwamba ni ndani ya Tubarikiwe Sabato kipindi hicho, na mimi kamanda nipo hapa ndani pamoja na Mwalimu Herbert. Mwalimu, tupo pema peponi, pema peponi, pema peponi.
Naam. Mhm.
Kuna kitu ambacho nimeweza kujifunza na nataka kujifunza ili nipate nafasi ya kuuliza swali.
Mhm.
Kabla niulize jambo lolote, naomba uweze kuendelea kwa sababu ya mida. Utakapomaliza utapata nafasi ya kuuliza swali.
Asante.
Na mwalimu.
Wafu hawajui neno lolote. Unajua mpendwa msikilizaji, leo bado tunazungumzia kwenye kipindi hiki na kwenye fundisho hili la jioni ya leo tunazungumzia kuhusu kumwelewa mwanadamu, understanding human, na haswa tunazungumzia kuhusu kifo, na kuna mambo mengi ambayo tumeangalia kuhusu kifo na kuhusu mili yetu.
Mm.
Kwa hivyo mili yetu ni mavumbi pamoja na pumzi, ndiposa tunakuwa kiumbe hai, the living soul.
Mm.
Na tumepata kimoja kikitengana na kingine, hakuna kimoja kinaishi mahali fulani,
Mm-hmm.
bali kuna vyote kuna sehemu ambavyo vinaenda.
Mm.
Mwili unarudi kwenye mavumbi, mahali ambapo ulitoka, na pumzi inarudi kwa muumba ambaye ni Mungu aliyepuliza.
Mm-hmm.
Hiyo tuliangalia kwenye Mwanzo 2 mstari wa 7. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho tunaita ati sasa soul anaishi mahali fulani. Soul tumesema kwamba ni mwili pamoja na pumzi. Kwa hivyo na mtu anapokufa hivi vinatengana. Na kifo sio sehemu ya maisha, bali kifo ni adui, ni opposite, ni kinyume na kuishi. Wengine tunasema kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima.
Mm.
Ndio, kufa ni lazima. Tumeona kwamba hata wanyama wanakufa. Kwa hivyo wafu hawajui neno lolote.
Hawaulizwi neno lolote,
Unaposoma kitabu cha Mhubiri 9 mstari wako wa 5, that is Ecclesiastes chapter 9 verse 5. Ecclesiastes ni Mhubiri 9 mstari wako wa 5. Biblia ya Mwenyezi Mungu inasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Ndio tulisema kwamba kufa ni lazima.
ni lazima
Lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahaulika. Mfu ama mtu ambaye mtu aliyeaga dunia ama mtu ambaye amekufa ajui neno lolote.
lolote.
Akili yake, mawazo yake hayana sehemu yoyote katika maisha haya. Kwa mfano, nasemanga kwamba mtu anapoaga, labda ulikuwa umeanza kujenga nyumba ya ghorofa kwako, nyumba yako nzuri. Unapoaga, mawazo yako wewe uliyeaga sio hayakumbuki wala hayajui kwamba uliacha kuna nyumba ambayo uliacha nyuma ambayo ulikuwa ukijenga. Jambo lingine ni kwamba unapoaga, hata katika familia yako, mke wako, labda mume wako, watoto wako, wewe uliye marehemu hauwezi ukakumbuka, huwezi ukajua na kukumbuka kwamba uliacha familia nyuma.
Mm.
Yaani hawajui jambo lolote, hawana ijara yoyote tena katika maisha. Kwa hivyo mfu hana habari yoyote. Ndio maana hata Biblia inasema kwamba hata mfu haezi hata akamtukuza Mungu. He cannot praise God.
Mm. Mm-hmm.
Haezi akazungumza tena. Haezi akajua jambo lolote linalotendeka chini ya jua.
Mm.
Sa Biblia inatufunza nini kuhusu wafu? Ndiyo tumesema wafu hawajui neno lolote. Unaposoma Ayubu 3:13 inasema kwamba Watu wanapumzika, they rest and they are asleep. Kwa hivyo wanapumzika na wamelala. Kwa hivyo mfu ni mtu ambaye amepumzika na amelala.
Amelala.
Unaposoma kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 7, Psalm 115 verse 17, inasema kwamba wafu hawamtukuzi Mungu, wao wamenyamaza kimya. They don't praise God. Yani hawana, unajua sisi tulio hai, sisi ndio tunao msifu Mungu, sisi ndio tunaorudisha shukran kwa Mungu wetu. Mfu afanyi hayo, hamtukuzi Mungu, yeye amenyamaza kimya. Unaposoma pia Zaburi 146 mstari wake wa 4 inasema kwamba hawafikirii, they don't think, yani hawana mawazo yoyote, yale mawazo hayafanyi kazi. Ndio maana hata tumewapoteza watu ambao ni wasomi sana, maprofessors, watu ambao wana akili nzuri, ambao unasema kwamba hii akili ni kipewa lakini ile akili ya yule mfu, hata kama alikuwa anafanya mambo makubwa, hata kama alikuwa amesoma vipi, hata kama alikuwa na madigrii ngapi, ma PhD na and whatsoever, akishakufa akili yake sasa haifanyi kazi. Ingekuwa akili za wafu zingekuwa zinafanya kazi ama zinafikiria, labda wengine tungeshaitisha
Kabisa.
tungeshaitisha za watu, lakini haiwezekani. They don't think. Unaposoma kitabu cha Mhubiri hiyo 9 mstari wako wa 5, vile vile imesema kwamba hawajui jambo lolote, wala ijara haipo tena, hawana ijara tena. Na hiyo Mhubiri 9 mstari wako wa 10 inasema kwamba hawafanyi kazi, hawasomi, hawafanyi jambo lolote, manake wao wamekwisha. Kwa hivyo mfu afanyi kazi, hali, aongei, ana mahitaji, kumbukumbu zake hazipo, plan zote zenye alikuwa amepangilia katika maisha haya zimekoma, familia yake inaendelea, yeye sasa hana sehemu
Hana mahitaji. Hazipo. Akiwa na account haendi kwenye account kutafuta pesa.
wala haji kutembelea na kuzuru familia na kuwauliza mnaendelea vipi.
Ai, bado imesalia.
Kama pale Ujaluoni, nakumbuka wakati mmoja tulikuwa tukifanya visitation na watu tulipata mafundisho kama haya. Watu wamepotoshwa, watu wetu wamepotoshwa. Mtu anasema kwamba yule marehemu unajua alitutembelea jana, sasa ikabidi tuchukue unga kwenye kibaba tupeleke pale kwenye kaburi tuweke pale, na tulipoamka tukapata kwamba ule unga umeliwa. Kwa hivyo marehemu alikuja, alikuwa na njaa sana akala na akashiba.
Alikuwa njaa kweli.
Mafundisho kama hayo ni ya uongo, mpendwa msikilizaji, upotovu, yametupotosha, yametudanganya.
Upotovu.
Tunaamini kwamba mtu aliyekufa ati anatuona. Ndio maana hata hapa kwetu Kisii watu wanasema kwamba ukifa kuna mlango wako wa kutolewa, kuna kuingilia, kuna sijui dirisha itapasuliwa vipi, kuna sijui utawekwa mkono upi.
Ya kuingilia, sijui itakuwaje ukiingilia vipi.
Yale ni mafundisho ya tradition na ni mafundisho ya uongo. Ati mtu akifa lazima aingie kwake, alale kwake, ndio.
Ati asipolala sijui nini itakuwa.
Mpendwa msikilizaji unayesikiliza idhaa hii ya 102.0, maneno hayo tunayoyashikilia na kuyafanya kwa wafu wetu
Itikadi duni hizi.
ni uongo mtupu ambao shetani ameuleta kwetu, na tumeshikilia. Tunajua kwamba marehemu atatulaani, marehemu atatupiga kiboko, marehemu anatuangalia, marehemu unajua amekasirika, ndio maana haya maneno yanatujia.
Amekasirika na sisi. Namuona usiku kwa giza.
Uongo mtupu. Hiyo tumesema for free.
Huo ni uongo, upotovu. Na ukipatikana sijui mwalimu tuseme utafutiwe kiboko.
Mfu, mtu anapokufa ajui jambo lolote. Hata ukitesa familia yake, hata uwanyang'anye shamba, hata uchukue akaunti zake, hata ufanye everything, yeye hana habari.
Atabaki tu kwa mfu.
Kwa hivyo sisi kama Wakristo tusiogope.
Biblia imetuweka wazi, Biblia imetufunza vizuri. Mafundisho ya Biblia yametufunulia, yako wazi na yanazidi kutuonyesha.
Yako wazi.
Kama wewe Mkristo, hatuwezi kuamini ama tunaweza tukaona kwamba, ama tunaweza tukasema kwamba no everlasting hell, hatuna mahali tunasema ile ati
Kudumu kwa jehanamu, hakuna kudumu kwa jehanamu.
ile jehanamu ya kudumu kwa wale waovu, ambapo ati wanatumwa wanaenda kuchomeka. Unajua tunasema kwamba huyu ni muovu, sasa ameenda jehanamu kuchomeka. Hatuwezi, Biblia haijatufunza vile. Unajua mtu anapokufa anasalia pale kwenye kaburi hadi siku Yesu atakaporudi, tarumbeta zitakapolia, ufufuo utakapotokea.
Biblia inanakili kwamba vitabu vyake vyote vinafanya nini? Vinafungwa.
Vinafungwa. Na ufufuo utakapotokea, Yesu atakaporudi, ndio sasa hatima ya mfu itatokea kwamba ulikuwa mtenda haki, ulikuwa Mkristo, ulikuwa unafanya kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe tuende mbinguni ama tuende kwenye ufalme wa Mungu. Na wewe ulifanya dhambi, sasa wewe utaelekea sasa kwenye moto moto wa kuteketezwa.
Lake of fire.
Kwa hivyo hakuna mtu anapokufa tusichukulie kwamba sasa kwa sababu amekufa labda akiwa mdhambi ameenda kuchomeka. Tusichukulie hivyo. Na vile vile kama sisi Wakristo pia tusiingiwe na uoga na kuingiwa na panic ya kudhania kwamba kuna mahali ambapo mtu anasubiria katikati ya nchi na mbingu. Ati kuna mahali hapa juu, ati kuna mahali hapa juu, hapa kwenye anga wafu wanasubiria.
Middle ground, middle ground.
Wanangojea waiting room.
Wanataka kutuangalia.
Waiting room. Kama hapa studio, unajua kwa msikilizaji wetu mwenye hajawahi kuja hapa studio, kuna waiting room pale unapoingia kutoka kwenye lango, kuna waiting room.
Yes.
Ati hapo sasa mfu anapokufa hapa duniani, ati kuna mahali, kuna jumba fulani anasubiria.
Mnasubiriana tu. Unajua kuna dini fulani hapa nchini wanasema unapata malaika wa mauti amekusubiri na rungu kubwa. Ukifa tu hivi kama wewe ni mtenda dhambi, anakupea rungu moja pup, anakuweka upande wa pili. Kama wewe ni mtenda haki, unakaribishwa upande ule. Si hiyo ni imani ya kupotosha sisi hivi?
Ati rungu kubwa.
Ama kuna rungu kubwa hapo kwenye mlango wa kuingia kwenye jehanamu, sijui kwenda mbinguni na jehanamu. Anakulima rungu moja.
Haja kunichekesha manake Mungu wetu anaweza kuagiza malaika akuwe na rungu kubwa.
Anakusubiri hapo kwenye mlango.
Mungu mwenye upendo.
Akaanza kuwekelea rungu, unaenda kama umevimba uso hivi, unaingia jehanamu ukiwa hauna meno. Ukiwa na mapengo.
Umenimaliza. Umenimaliza.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Kwamba ati wewe sasa unapoingia pale lazima uadhibiwe. Ukiadhibiwa unaenda huko ukilia.
Unaenda ukilia unasema kimeumana pande hii.
Haya ni mafundisho ya uongo kweli. Na yapo.
Yapo?
Na vile vile sisi kama Wakristo hatuwezi tukaamini kwamba tuko na the second chance ya kuokolewa.
Yes.
Ati sasa we jinsi ulivyo kamanda, utakapokufa kuna wakati tu Mungu atakupa second chance ya kukuokoa. Ati a second chance to be saved wakati ambapo umekufa. Maneno haya tunadanganywa, tunaambiwa kwamba ati sasa wewe toa sadaka zako, toa pesa ili tukuombee, ili Mungu akupe nafasi ya pili ili uweze kuokolewa. Nani amesema kwamba utakapokufa kwamba tena utaokolewa? Umekufa, pumzi imeenda kwa Mwenyezi Mungu, mwili umerudi mavumbini, alafu bado utaombewa ili bado that soul, ile pumzi na ule mwili, ati sasa uende kuokolewa mara ya pili. Nani akasema hivyo? Ndio maana Yesu anasema kwamba sasa tuitikie sauti yake leo hii. Na tutakapoitikia sauti yake leo hii na tutaokolewa leo hii. Tutakapookolewa leo hii, hata tukifa, tutakufa kama wanaomwamini Yesu Kristo, wanaotumainia kwamba kuna ufufuo. Na huo ufufuo tutakapofufuliwa, sasa hapo ndipo Kule kuokolewa kwetu kutatusaidia, lakini sio ati mtu utaokoka baada ya kifo.
Mhm.
Ndio maana hata watu wengi sana hawataki kusikiza sauti ya wokovu. Mungu anapoitana kwamba watu waokoke, watu wengi hawataki kusikia, wakidhania kwamba watakapokufa ndiposa watasamehewa.
Mhm.
Maneno hayo ni ya uongo.
Ukweli.
Na pia vile vile Wakristo tusichukulie kwamba kuna mahali ambapo papumziko, ambapo roho, the spirit, ambao watakutana. Unajua tunadhania kwamba fulani aliyefariki kuna mahali ambapo wako, ama katika familia yetu wale wote ambao wamefariki, tangia babu yangu, tangia labda mjomba, labda anko yangu, na mambo kama hayo, ati hao wote kuna mahali ambapo wako. Tusichukulie hivyo na tusiamini kwamba kuna sehemu ambapo wale wafu wote ati wako wanasubiriana ati labda wanazidi kuongea, ati labda walienda wakakutana, sasa wanazidi kupiga gumzo wakisubiria, ati resting place.
Mhm. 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 Uongo mtupu. Mhm.
Tusiamini maneno hayo ya uongo kama hayo.
Mhm.
Ninapomalizia, mpendwa msikilizaji, nikizungumzia sehemu ambayo inasema kupumzika pamoja na wahenga resting with forefathers, resting with ancestors, kupumzika na mababu zetu.
Mhm.
Biblia inajaribu kutuonyesha kifo ama mauti kwa sehemu tofauti tofauti.
Mhm.
Unaposoma Mwanzo 25 mstari wake wa 8, inasema akakusanyika kwa watu wake. Yaani mtu anapokufa, Biblia asua kwenye Agano la Kale ilikuwa nasema watu walipokuwa wakifa, labda wafalme, labda watu wazuri, labda watu wabaya, wanapokufa, Biblia ilikuwa ikiweka vizuri kwamba, ama ilikuwa inasema kwamba sasa wanakusanyika, was gathered with his people, ama akazikwa kwenye kaburi za baba zake.
Mhm. Mhm.
Yani kupumzika pamoja na wahenga yani hao wazee, hao watu wa kitambo waliotutangulia katika kifo.
Mhm. Mhm.
Ati kaburi zetu sisi tunaokufa tunaenda kuzikwa pamoja ama karibu na wale waliotutangulia.
Mm.
Sleeping with our fathers.
Mm.
Pia unaposoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 2 mstari wake wa 10 utapata kwamba inasema kwamba akalala na babaze.
Mhm.
Yaani mtu anapokufa. Kwa hivyo Daudi pia na yeye alipokufa akalala na babaze.
Mhm. Baba zake.
Au ni baba zake.
Mm.
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2:29 inasema kwamba that is Acts chapter 2 verse 29, waume ndugu zangu mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo tukidhania kwamba mfu akifa ati kuna mahali anaenda ni uongo, manake hata Daudi yule ambayo tunamsoma, yule mfalme Daudi ambaye ni babake Sulemani, bado yuko kwenye kaburi lake.
Mm. Ni uongo. Alikufa. Mm. Kaburi lake lipo. Mm.
Yuko pale kwenye kaburi lake. Alilala na baba zake, akazikwa, akalala na baba zake, akakusanyika katika watu wake.
Mm.
Kaburi lake likawekwa pale kwao.
Mm.
Kwa hivyo hata wafalme wale wazuri na wabaya wote walikufa na wakazikwa.
Mm.
Kuna mambo matatu ambayo tunayasoma kuhusu kupumzika pamoja na wahenga ama kupumzika pamoja na mababu zetu.
Mm.
Jambo la kwanza ambalo nililipata hapo kwenye fundisho hili ni kwamba tutakufa. We will die.
Kufa tutakufa.
Kufa tutakufa.
Tujipange.
Kwa sababu tunapoambiwa kupumzika pamoja na wahenga inamaanisha kwamba kulikuwepo na wahenga, kulikuwepo na babu zetu na sasa hawapo.
Mm. Mhm.
Kama mi babu yangu Kiage, Kiage ile ambalo jina ambalo linaitwa ni la babu yangu.
Mm. Mm.
Babu yangu Kiage hayuko.
Mhm.
Alishaaga kitambo sana.
Mm.
Hata mi sikumuona. Hata baba yangu aliaga kabla hata baba yangu kupata mama yangu. Kwa hivyo kabla ya baba yangu kuoa, babu yangu aliaga dunia.
Mm. Alikuwa shaaga.
Kwa hivyo tutakufa na tutapumzika kutoka kwenye kazi zetu za maisha haya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ninalipata katika sehemu ya kupumzika pamoja na babu zetu ni kwamba Familia zetu walikwisha tangulia. Kuna wengine already walikwisha aga dunia. Ndio maana hata ukiulizwa utasema kwamba labda babu yangu aliaga, labda baba yangu hayuko, labda mtu fulani hayuko kwenye familia. Kwa hivyo katika familia zetu kunao wale ambao walikwisha tutangulia.
Mm.
Kwa hivyo tutakufa na kunao wenye walishakufa. Alafu jambo la mwisho ni kwamba tunapozikwa karibu na familia zetu, kaburi zetu zinapowekwa, unajua hata katika familia tofauti tofauti unapata kwamba watu wanasema kaburi zetu zitakuwa sehemu fulani, eneo fulani.
Mm-hmm. Wanachagua
Wanachagua eneo ambalo kaburi zao zitakuwa.
za familia.
Kwa hivyo tunapokufa tutazikwa karibu na wenzetu.
Mm.
Labda mke akazikwa karibu na mume, hayo tunayaona.
Mm.
Mtoto akazikwa karibu na wazazi, hayo tunayashuhudia, ndio. Kwa hivyo hatupo sisi peke yetu.
Mm.
Kwa hivyo tunakaa pale, yani we stay together after death. Kwa hivyo tunapokufa bado tunawekwa tu sehemu moja, ama tunatengwa mahali pa kuzikwa kwenye kaburi moja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Inamaanisha kwamba sisi tutazidi tu kuwa pamoja. Kwa hivyo kwa kifo hakuna tutakayesema kwamba huyu akatutangulia sasa hayuko, alienda mahali fulani.
Mm.
Tunakaa mahali pamoja, yani inamaanisha we stay together.
In a particular place.
Kwa hivyo hatuwezi tukasema kwamba babu yangu Kiage akafa na sasa hayupo, na sasa mimi labda nikifa nitawekwa tu hapa, lakini babu yangu hayupo hapo.
Mm.
No, wote tunaaga, tunazikwa mahali pamoja, tunakaa pale tukisubiria ufufuo.
Mm.
Mungu atakaporejesha ufalme wake, ndiposa kaburi zote, wote waliokufa watafufuliwa, aidha kwa uzima wa milele ama kwa mauti ya milele na moto wa milele.
Mm. Hapo mauti. Amina.
Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, maneno haya ni mazito sana ambayo tumeyasoma jioni ya leo. Mazito sana. Na ni maneno ambayo labda tumepotesha mwelekeo, labda tumefunzwa kivingine na tumeamini kivingine, labda kwa tamaduni zetu kuhusu wafu. Leo hivi Biblia imetuweka wazi, imetuweka vizuri, na mimi ninafurahia sana kwa sababu ninajua mimi sasa nitakapokufa, jinsi ambavyo sasa niko hai na nitakapokufa ni kipi ambacho kitatendeka. Kwa hivyo nitakapo, jinsi ambavyo niko hai nimekwisha elewa, na nitakapokufa bado nitasalia pale kwenye kaburi hadi ufufuo utakapokuwa. Roho yangu ama ile ambayo tunasema pumzi yangu itamrudia Muumba, na mwili wangu utarudi kwenye mavumbi, na hakuna kitu chochote ambacho nitakijua ama hakuna wokovu wowote ambao nitaupokea mpaka Yesu afanye nini?
Mm-hmm. Amina.
Arudishe ufalme wake. Atakaponifufua ndiposa kama sikukuwa nimeokoka, kama sikuwa nimemwamini, nitapotea. Na lakini kama nitakuwa nimemwamini, hata nikifa hivi leo nitapokea uzima wa milele. Kwa hivyo tumejifunza maneno mazuri jioni ya leo, kumuelewa ama kuelewa asili ya mwanadamu, understanding human. Asante.
Naam, basi barabara kabisa. Asante sana Mwalimu Herbert. Ninaposikiza hapa ninashangaa. Linaniambia kwamba na kila goti litapigwa na kila jicho litamuona. Manake wale waliokufa wote wa dhambi na waliokuwa wakiwa na walio wa haki watamuona. Hivyo hilo ndiyo tumaini tulilo nalo. Wale wote ambao mnanisikiza sasa hivi ni kwamba kuna tumaini kwamba mlango wa rehema haujapata kufungwa bado. Sauti ya Yesu inakuita. 0785102102. Sijui nani yule yuko kwenye line. Radio Vuna, hello.
Unaro
Yes, Engo ya Ng'ombe Wilson Mautia.
mwenyewe ni huyo.
Mhm.
Pia kama tumepata tu mafunzo leo, ndio hata kwanza hata mimi mwenyewe ndio sasa imenileta kabisa mpaka imenitoa mpaka mawazo yale ambayo tulikuwa tunasema ya kwamba hasa katika ikiwa kama watu wetu wanakufa, tunawaleta kwa nyumba, tunasema ya kwamba hii ni sehemu ya yule ya mwanamke ama ya mume ama ya mume.
Mm. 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 Mm.
Kumbe yote tunayafanya ni kama vikundi tu ama hewa. Mafundisho ya leo imetufundisha ya kwamba ikiwa kama mtu amekufa,
Mhm.
Mm.
Kujua ya kwamba watu wakati binadamu alipoumbwa nini wanyama wote, hata ndio nikagundua ya kwamba kumbe labda kuchinja au wengine kuwachinja kama vile hata sisi tunaweza kuchinjwa hivyo hivyo tu.
Mhm.
Lakini kile ambaye nimetoa hapa, ambaye tena nataka tu wenzetu waweze kujua ya kwamba sisi tukaanza kufikiria ya kwamba ikiwa kama mtu amekufa sasa, hiyo mapapa yote yameisha, tusahau ya kila kitu, kwa sababu hata nimeona ya kwamba mwalimu amenifundisha mpaka nimeona ya kwamba kumbe hajui chochote, hata ukileta chochote, kama vile mwingine wanaweza kusema ya kwamba labda hii kama mtu amekuwa mgonjwa, labda ni kunguru alikufa sababu ama au kufanyia kile, ndio sasa mumulete kwa nyumba, kama ni babu ama ni yeyote ile yote tunafanyia vumbi tena tunanipotofu kabisa, ile tuko wenzetu wenzangu wajue ya kwamba tufanye mazuri ikiwa kama tuko hai, mambo ikimaliza mambo ya kutoa pumzi yetu ama kutoa wakati tuko hai, mambo yetu yakamilike, tukifa tukifa tukiwa wakamilifu mbele ya Mungu, ndio tusije tukasumbue wengine ya kwamba tuweke hivi vile vile tufanye mambo ya tambiko ile yote tunafanya hiyo yote ya kuisha.
Mhm.
Asante sana mwalimu kwa mafundisho yako. Mungu azidi kukupa maarifa na hekima, uendelee kutufundisha tujue mambo mengi zaidi. Asante sana, mbarikiwe.
Amen.
Asante, anajulikana kama Engo ya Riang'ombe Wilson Mauti. Kumbe yote ni ubatili, yote ni bure machoni pa Mungu. Ninaangalia mida yangu, wacha tuende kwenye top of the hour, niongeze dakika 5 mwalimu Herbert saa zetu, ili kwamba tuulize maswali. Jamani, naona saa zimetukimbia, tuende katika top of the hour.
Hadi saa 6 usiku. Jiunge naye Ambassador John Ogoi ni katika mpango wa Tubarikiwe Sabato. Hapa utapata burudani tosha ya nyimbo tamu. Radio Vuna, Tubarikiwe Sabato na John Ogoi. Radio Vuna, mazungumzo ya kukuinua kiroho hapa Sabato si Sabato bila lesoni. Utapata walimu wako waliohitimu kimafunzo ya lesoni.
Karibu mwalimu na kwa lesoni ya tuendelee.
Asante. Wiki jana tumesoma fundisho la 10. Kwa hivyo Yesu huyu ndiye tuliyetamatisha tukiona kwamba yeye ndiyo mfano mkubwa sana katika maisha yetu.
Radio Vuna
Sasa mwalimu, ili kwamba kuweza kukomboa wakati, baada ya kuwa mtume.
Mhm.
na John Ogoi. Pumziko la Sabato na furaha katika umilele. Tubarikiwe Sabato, Radio Vuna 102.0 FM. Na John Ogoi.
Budo, unasikia vile hii mashini na kuleta mlima, eh? Hii chini yake karibu ifikia gari ndugu.
Wewe nipatie tu siku kadhaa uone vile nitaapishia na Boxer BM150. Hamtapumua huku.
Boxer unatoa wapi wewe na vile unapenda kubagain mpaka fare ya nduthi, eh? Kila siku nipunguzie mbao basi brother. Ama unabuy boxer na hiyo mbao.
Hiyo mbao ndio nduthi mzae. Raundi hii ni kundudhika na Betika.
Eh?
Unawekelea grand jackpot na mbao, unawahi nduthi mpya. Kila siku kingoja results za jackpot. Weka hii nduthi yako kando ni kuonyesha upgrade. Usiseme sijai kusaidia man.
Shinda nduthi kila siku na Betika Grand Jackpot. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age.
Gusii Star Shop nigo ekwarigania bwenyorere ebinto ao ao buna chimashini chiogosambereria, chisola, chipipe, chitinga, chimashini chiokogingera, chiblender, chigas cooker, chaff cutters, chihuva ne chitivi, demolition breakers ne chigrinder. Boigo Gusii Star Shop babwate chigenereta ne chiengine chia diesel ne petrol, chichererane buna Butterfly Singer, Seagull ne chinde, chimashini chiokoichora omoika amagoro.
Chimashini chokonacha emete, chimashini chi'obobundi buna chiranda na emesumeno ye ching'encho chionsi, vibrators, vacuum cleaners, chicharger, amasasi, welding machines, blowers, lawn mowers, nebinde ebinge.
The mobile you're calling is not responding. Airtel, jambo, mteja unayempigia simu hawezi.
Gusii Star Shop nigo bagotoka ase omochie obosongo ang'e na ebenki ya Family. Ase amange, bakere esimi ase namba 0796 477 853 gose 0720 782 222. Gusii Star Shop nere eduka yoka orakore nere obonchoreria ase enchera engiya.
Karibu Odibet, the home of boosted odds, bonuses kemkem, fastest live and cashback. Na usisahau ukishinda unalipwa pap. Kujisajili SMS ODI kwa 29680 leo. Odibet, bet extraordinary. Authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. Gaming can be addictive. Play responsibly. Strictly for persons.
Ndani ya 102.0 FM Radio Vuna. Tubarikiwe Sabato.